Na moja ya maelekezo ambayo nimeyatoa kwa mkuu wa wilaya ya Karagwe ni swala la migogoro ya ardhi ambayo imekithiri, malalamiko ni mengi. Kwa hiyo nimemwelekeza Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Karagwe kuhakikisha anasimamia jambo hili vizuri ili tuweze kwenda vizuri. Jitihada kubwa za miradi ya maendeleo hapa Karagwe kama wilaya zote ndani ya nchi yetu ya Tanzania, tunaona jinsi gani Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kutuhudumia ikiwemo Karagwe. Miradi mingi sana tunapata, tumepata muda wa kuelezea miradi hii kwa kina. Kwa hiyo kwenye swala la migogoro ni swala ambalo ninaamini kabisa Juliet Binyura ataweza kulisimamia vizuri. Tumemleta mwenyekiti wa baraza la ardhi tayari yupo. Kwa hiyo kulikuwa kuna upungufu huo. Sasa kwa vile tuna mwenyekiti wa baraza la ardhi, ningependa kuona mkuu wa wilaya anajipanga vizuri katika kuhakikisha tunapunguza migogoro ya ardhi kwenye vijiji 77 ndani ya wilaya Karagwe. Migogoro ya ardhi inaleta umaskini. Migogoro ya ardhi, wananchi wanashindwa kufanya shughuli zao mashambani kama wakulima, wafugaji, wafanya biashara. Matokeo yake wanaenda kwenye kusikiliza makesi. Kwa hiyo kadri tunavyotatua migogoro ya ardhi mapema kabla haijawa sugu, ina maana tunaruhusu muda wa wananchi kujishughulisha na shughuli za uzalishaji na kuepukana na hasara. Maana ukiondoa kufanya kazi kama ni mkulima, mfugaji au mfanyabiashara, zipo gharama za nauli kuja kwenye baraza la ardhi hapa kwenye wilaya. Nimekuta kuna foleni kubwa, kwa hiyo hiyo ikapelekea kwamba hili jambo lazima mkuu wa wilaya alisimamie, na kwa kusaidiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa Meja General Mbuge kuhakikisha masuala ya migogoro ya ardhi ndani ya mkoa wa Kagera tunayapatia mwarobaini. Lakini pia kwenye baraza nimepata fursa ya kutoa maelekezo kote nchini kwa halmashauri zote. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua kazi nzuri ambayo watendaji wa kata wanafanya kote nchini, aliwezesha watendaji wetu kupata posho ya madaraka. Hii posho sio kwa hisani, ni kwa kisheria. Kwa hiyo nimeelekeza halmashauri zote nchini kuhakikisha kila mwisho wa mwezi posho ya madaraka ya watendaji wa kata inaenda kwa wakati.
Mimi naitwa Michael Nzungu, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe. Tumetoka kwenye kikao cha baraza ambacho Mheshimiwa Waziri ametoa maagizo mengi, mojawapo likiwa ni hilo la kupeleka posho ya watendaji wa kata shilingi 100,000 kila mtendaji, kupeleka kila mwezi. Ni maelekezo ya serikali na hayajaanza leo. Labda mimi nizungumzie kwa halmashauri ya Karagwe. Sisi tunao watendaji 23, maana tunazo kata 23, na kila mwezi tunatakiwa tulipe 2,300,000. Tunafanya hivyo kila mwezi, tunaziingiza kwenye akaunti zao, na hivi ninavyoongea mwezi wa pili watalipwa leo au kesho, kwa sababu tulishazilipa zamani. Hatuna deni na tutatekeleza hivyo mpaka mwisho wa mwaka, kwa sababu bajeti yao ipo. Tumetoka kwenye kikao, mmesikia kuna vitu wanalaumiwa, kwa mfano hili la kutokaa vituoni, watu wanakaa mbali na vituo vyao, lakini kutosimamia mapato ya lower level kama hizo harusi.
Kwa jina naitwa Imakulata Bugando na Kiliga, mtendaji kata ya Rugu, wilaya ya Karagwe. Kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anaendelea nazo hata kufikia wakati wa kutukumbuka watendaji ambao tuko tunamsaidia majukumu huku ya siku kwa siku. Ameweza kutupatia posho ya madaraka ambayo imeongeza ari na utendaji kazi katika majukumu yetu ya kila siku. Ametusaidia hii pesa kwa sababu inatusaidia kuweza kupata hata pesa za kuweza kuwafikia wananchi kwa urahisi na kutekeleza majukumu kwa wakati. Zaidi tuna
Kwa majina naitwa Dan Boni Mwemezi Kanyawawa, ni afisa mtendaji wa kata ya Kibondo, lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa kata ya Kibondo. Swala aliloongelea Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa la kuhusiana na fedha za madaraka kwa maana ya watendaji wa kata, Kwanza mimi nipende kumshukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu swala hili limejadiliwa kwenye swala la mitandao, kwa maana kwenye grupu la watendaji wa kata, kwa maana kuna baadhi ya wilaya ambazo zilikuwa watendaji wake hawajawahi kupata zile posho. Kabla fedha hizi kutolewa, hali ilikuwa ni tete kidogo, kwa sababu tulikuwa tunatumia mishahara yetu kwenda kuhudumia jamii, ikiwa ni pamoja na safari za watendaji wa kata kwa kusimamia miradi ya maendeleo. Lakini baada ya hapo mambo yameenda vizuri kwenye usimamizi wa miradi ya maendeleo.